Hili ni tent lipo limetengenezwa, lakini ni chumba kabisa, na tutaingia ndani, tutaona kwamba ndani kumetengenezwaje. Tunafahamu kwamba tuna tented camp, tuna nyingine permanent na nyingine ni temporary, lakini tutakuja kuelezwa vizuri kabisa kwamba hizi zikoje na aina zake ni zipi. Lakini ni kati ya aina za malazi ya katika utalii. Katika utalii tuna malazi mengi, kuna hoteli, kuna guest house, kuna lodge, kuna tents, kuna mansion, kuna inn, kuna apartments, kuna hostels, ziko nyingi sana. Kuna resorts, ziko nyingi sana. Lakini sasa hapa tunakuja kuona ile ambayo ni luxurious, ni executive, safi. Tutaingia ndani tutaona vyumba ndani vilivyotengenezwa. Mnaona hapa tunafungua kwa zipu, tunaingia ndani, mnaweza kuona ndani namna kulivyo, kuko safi kabisa, kuko safi. Hapa kuna kitanda, unaweza kuona hapa kuna kitanda, kitanda tu kizuri, unaona kilivyo kimenakishiwa kabisa, huwezi kufikiri kwamba upo kwenye tenti. Unaweza kuona kabisa hapa mezani, mpaka nimeshaletewa hapa na kadi yangu hapa imeandikwa kabisa jina, imeandikwa Josephat Kagirwa. Ina maana walikuwa wananitegemea mimi ni mgeni. Unaona meza hii hapa, meza ina taa mbili nzuri, kuna maji. Unaweza kuona hizi kabati, kabati nzuri sana. Nafikiri ni kama ngozi ilivyo kama sijakosea, lakini unaweza kuona namna ilivyo nzuri, yani inavyovutia. Angalia humu ndani, humu ndani wamekuwekea na miavuli kwamba usinyeshewe unapokuwa unatoka nje kama ni wakati wa mvua. Wamekuwekea mwavuli mzuri tu. Na alafu sio hiyo tu, wamekuwekea kabisa na kuna na pillow, kuna blanketi. Na nafikiri hizi ni angalia hizi drawer zimetengenezwa kwa ngozi, hendo zake. Unaweza kuona hapa tayari mzigo wangu umekwisha letwa hapa, lakini mnaweza kuona ukiingia hapa sasa, hapa tunaingia katika sehemu nyingine sana. Oh, tunaingia sehemu ya bafu, sehemu ya bafu. Wapenzi watazamaji wa Travel and Tourism Africa, hapa ni sehemu ya bafu. Kama mnavyoona bafu, kuna sehemu ya choo kule, alafu mnaweza kuona kwamba kuna na sinki yake, kuna taulo zake nzuri. Mnaweza kuona kwamba kuna maua hapa yananukia, yamewekwa, kuna sabuni, kuna kila kitu kimetengenezwa kwa ustadi kabisa, kiasi kwamba huwezi kuamini kama uko kwenye tent kabisa.
Unaangalia BantuadventuresTV.